Sharibu kila kitu sasa. Una sasa, shaona kamnyama kangu hapo. Jamani Light. Da.
Nisamee basi rafiki yangu.
Ah. Basi sawa, nishakusamea lakini ah. Yaani nishaweka target zangu ujue.
Ha, samahani bana.
Ai. Basi ana bahati huyu mnyama kabisa. Da. Da. Uko poa lakini.
Niko poa eh.
Ujue ni Light.
Mhm.
Yaani hapa nilikuwa nawaza, ujue nilikuwa nimekuja kuwinda kusudi nipate mboga.
Mm.
Na hapa nilipo sijaweka kitu. Yaani huko tumboni nasikika. Vipi kwa nyumbani unaweza kunifanyia mpango?
Labda kwanza nikaongee na mama, akikubali nitakuletea.
Basi nakuamini.
Haya.
Da. Ila sema basi tu. Asingekuwa ni wewe.
Ehe.
Ah, nageuza tu mshale nguti.
Wewe uogopi kukaa msituni peke yako?
Kawaida yangu shazoea tu.
Kweli?
Kwa hiyo
Haya basi ngoja niende nimwambie mama, akikubali nakuletea chochote kitu.
na shida nakuamini.
Haya. Kwa nitakukuta hapa hapa.
Eh. Ah, twende nyumbani bwana, ujue shari.
Ah, ise ndugu yangu. Vipi lakini?
Poa.
Amefika tumekaa, hakuna hata fenesi, hakuna hata kamuogo kijijini hapa.
Ya. Fenesi yenyewe bado bana.
Bado.
Bado mabichi.
Anaonekana kama kubwa makubwa tayari kabisa.
Bado si rangi yake, si unajua tena.
Ah.
Lakini anyway, hebu tuachane masuala ya fenesi.
Ndio. Okay.
Nikupe story mwanangu.
Ndio, story tena maana huu si maneno ndugu yangu.
Nilikuwa kwenye mawindo.
Ndio.
Yaishamuona mnyama wangu.
Hakika ndio.
Nimeweka kwenye target nzuri.
Ndio.
Ile tu mwanangu nataka kuachia tu hivi mshale.
Ndio.
Yaani nimeganda, unajua tu na target inabidi umakini ujue.
Hakika najua.
Hata taa mchakato hamna.
Mm.
Ile mwanangu tu nataka kushoot tu hivi ta.
Ili umlenge mnyama moja kwa moja.
Nikasikia nyuma mtu ananigonga. Ngudi.
Ndio.
Vipi mwanangu, mbona unafurahi? Kuna nini huko ulikotoka?
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Haya, niambie.
Mama Morris ameniambia ana njaa. Amesema kama kuna chochote nimpelekee.
Basi nenda kamwandalie, kwani kuna tatizo gani? Ingia kamwandalie akale.
Haya. Haya mama.
Mambo yako. Aise wana Morris. Au si vituko ndugu yangu. Wanawake siku zote tunakaa nyumbani kupika. Wewe unaondokaje na mwanamke mawindoni? Hmm? Ya unatenga kabisa muda, hapo namuelekeza na ndugu yangu, rafiki yangu, elekea mawindoni utanifuata kule. Wanawake ni wa kukaa nyumbani kupika, kuandaa chakula. Sio kumpeleka mawindoni, sio unampelekaje mwanamke mawindoni sio nao.
Hata sijampeleka mwanangu.
Kajuaje sasa kama uko mawindoni afu tena kufuata kule kule ulipokuwepo mawindoni.
Yeye anajua akinikosa tutashuka bana.
Nakubali. Si unajua tena wewe mwenyewe wewe na light ndio kila kitu.
Da.
Mm. Vipi hapo mambo yalikuja akawakawaje hapo eh?
Basi bana. Da. Sasa kuna kitu kingine hapo kilichoendelea.
Mhm.
Basi kabidi nirudi nyumbani.
Kubali ulipoteza mboga na lightness nayo ukaondoka naye hata kumujamu.
Nilipoteza tu mboga kirahisi hivyo. Ya, kuna mambo mengi sana.
Kocha kufanya hapa ni kuzidi kupambana.
Karibu Light.
Light huyo. Mm.
Karibu.
Mm.
Asante.
Kwema.
Kwema.
Sasa sisi tupo.
Mm.
Haya zero.
Naona vitu vizuri, vitu vitamu vishafika tayari.
Kuna chochote kitu hapa nilikuletea.
Basi sawa.
Mambo mazuri, funua basi uone.
Asante. Unakuwa na haraka wewe. Asante Light.
Unajua tena mtetete ile kile mtu anataka niangalie kimekuja nini.
Haya, mimi naenda.
Haya, asante.
Karibu sana Light.
Haya.
Asante.
Karibu sana. Mtoto wa watu mbona mtoto kweli, mtoto kanona. Umechagua.
Alafu wewe mambo yako hayo. Nishakwambia Light rafiki yangu, sio mpenzi wangu.
Ala, rafiki. Wewe rafiki gani au vitu hivi? Kwanza funua tuangalie kitu kizuri.
Una haraka mwanangu.
Maembe.
Matunda hayo mwanangu.
Matunda, kweli muda ndio wenyewe muda wa matunda.
Chukua hapo moja basi.
Nichukue hili hapa.
Ah, chukua hii dogo bwana. Hebu chukua dogo bwana.
Ila hapa basi.
Au unakuwaga mlafi sana wewe. Ah, kwa hapo kadogo kana kutosha.
Nakuona bwana mkubwa. Naona ndio umeamua kumtega ndege wako njiani wewe.
Yaani leo lazima kieleweke.
Ila sema wewe unanichanganya kitu kimoja ndugu yangu. Wewe unajitahidi sana kuweka mambo yote sawa, lakini kija kufikia muda wa mwisho unaharibu mwenyewe, kwa sababu wewe hapo yule binti unaonekana unampenda. Lakini sasa ikija kufikia muda wa kumwambia ukweli, wewe unaanza kuleta mapicha picha tu mieyusho isiyokuwa na maana.
Sio mapicha ndugu yangu.
Ndio.
Yaani ikifika wakati nataka kumwambia, yaani nahisi leo inaogopa. Kwa nini?
Pale katika kuogopa ndo penyewe. Wakati roho yako inaogopa sasa ndio muda mzuri kufanyeje? Wa kuongea naye, kumuelezea ukweli ili kila kitu ikae vizuri, ili binti naye ajue kabisa bwana, mimi napendwa na nipo katika sehemu fulani hivi, ili kila kitu ikae vizuri, ili muweze kuendesha maisha na mzae watoto na kila kitu ikae vizuri. Sasa ukimuona binti hapo tena unataka kumwambia, inakuwa mapicha picha tu, haieleweki ndugu yangu hapo. Na inaonekana kabisa kwamba yule binti unafanyaje? Unampenda, lakini sasa ili uwe mwanaume kamili, jitahidi kuongea, toa kilichomo ndani ya moyo wako ili kila kitu kae vizuri.
Sasa ni ujue leo namwambia ukweli kabisa yani.
Ndio. Wewe shida yako ndugu yangu ndo unavyosema hivyo. Unasema namtega, namweka kati, sina fanyeje, kila kitu nakuwa vizuri, lakini kija kufikia muda wa kumwambia ukweli, pale ndo unakuja kuvuruga kila kitu na haribu. Ila sema kijaribika kitu, si ndio? Sasa hivi unatakiwa ujitahidi uweke kila kitu vizuri. Si njia ndo unaitumia kuelekea mtoni kwenda kuchota maji.
Ndio hivyo rafiki yangu.
Ndo vizuri sasa tumesimama katika engo lenyewe. Wakipita tu mimi nitakushtua. Uende uongee naye ili mradi tu kila kitu ikae vizuri. Ni kudili naye yule mtu wako wa kwanza mwenyewe, si ndio? Una mpenzi unaongea naye tu kila kitu inakuwa vizuri. Ukishamaliza kuongea naye ndio kila kitu sasa tutajua nini kinachoendelea. Nisikie. Madada zetu hao. Salama, ndo mnaelekea mtoni. Lati. Nakuona Latifa, naona zidi kupendeza eh? Unazidi kung'ara.
Na wewe Naziru mambo yako hujawahi kuacha.
Anaanzaje kuacha jamani, mtoto wa kike?
Napendeza wapi au
Unapendeza sana mtaani hapa, anasema mbona mtaa wetu unaanza kuleta mabinti walionona jamani, wanapendeza kweli kweli hapa, kila kitu inakuwa vizuri.
Nilivyokondea na hivi.
Naambia rafiki yangu unazidi kunona jamani, Naziru.
Hivyo tu nakula tu chakula hicho hicho tu kinachopatikana hapa kijijini. Dada wetu Naam.
Sema nini? Tunakubali kamanda wa kijiji.
Unanikubali wewe?
Sana tu.
Na mimi hivyo hivyo tu nakukubali.
Ila umependeza.
Nakuelewa sana. Ndio hivyo. Haya basi sawa. Haya basi kachoteni maji hapo.
Umepoa mwenyewe. Haya bana, sisi tunafika mtoni hapo.
Haya, niambie Morris.
Sawa, Sawa.
Niko poa.
Naenda kuchota maji eti. Sasa sijui jioni unaweza kupata muda ukaja hapo nyumbani.
Kama saa ngapi?
Ni wewe tu muda wote. Kupata muda tu. Kuna kitu nataka nikwambie.
Basi sawa, nikimaliza kupika nitajitahidi nifike.
Kweli?
Ndio.
Sawa.
Haya.
Nakusubiri.
Haya.
Haya. Baadaye.
Haya.
Unajua nini mke wangu? Yaani mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Umetoka kitu gani mume wangu?
Sema masuala ya huyu rafiki yangu Morris. Yaani Morris kila kukicha unamuelekeza hili anafanya lile, unamuelekeza hili anafanya lile. Morris ana mwanamke mmoja hivi anampenda. Anaitwa Lightness. Umeona? Huyo Lightness ameshamchanganya kichwa rafiki yangu hadi mpaka imeshakuwa kero. Umeona? Kila siku namuelekeza Morris kutongoza. Kila siku namuelekeza Morris kufanya hivi, lakini mimi nimechoka. Sasa mke wangu, kuna njia hii, njia moja nilopanga. Hii njia nikitumia vizuri na nikamuelekeza vizuri, kila kitu kitakuwa vizuri.
Unasemaje? Ni njia gani hiyo unataka kuitumia?
Njia ambayo nataka kuitumia mke wangu ni njia ile ile nilotumia kipindi nataka nikupate wewe. Nampatia maneno mazuri, umesikia, ya kumfanya yeye aweze kumtongoza Lightness na amkubali.
Maana rafiki yangu huyu anakuwa domozege sana, anashindwa hata kujiongeza. Mimi wakati nitumia maneno machache tu kila kitu ikawa vizuri nikakupata.
Aha, alafu nimegundua kitu. Itakuwa kwenye hao mabinti watatu kuna binti mmoja unampenda. Maana wewe nakujua.
Binti tena mke wangu? Binti gani?
Eh.
Yaani kwa jinsi ninavyokupenda mimi, mke wangu mzuri, nianze kuhangaika na mabinti mtaani, binti gani tena? Naanzaje kwanza kuhangaika?
Mbona Morris ni mwanaume anayeweza kila kitu? Kwa nini akutumia wewe?
Unajua Morris unavyomuona anaweza kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu akishamuona Lightness, kwa Lightness jinsi alivyo yeye anavyomuona anashindwa hata kujiongeza kuongea naye moja kwa moja. Sasa kuna mbinu madini nampatia yeye ili aweze kumtongoza na kila kitu ikae vizuri.
Alafu nyie, hebu msinichanganye bana. Morris, itakuwa wewe kuna mtu unampenda.
Hapana mke wangu, mimi nakupenda peke yako.
Alafu nyie, hebu msinichanganye bana. Ngoja nikafanye mambo yangu.
Mke wangu usikasirike. Yaani ndio tatizo la wanawake wetu hao. Mwanamke namuelekeza vizuri, namuelezea vizuri, anakasirika.
Light. Hivi ujue hapa kijijini wewe ni binti mzuri sana.
Kweli?
Kweli kabisa, yani wote hakuna mtu anayekufikia uzuri ulionao.
Kweli?
Kweli kabisa.
Sio unanidanganya.
Sikudanganyi. Unajua nini Light? Subiri kidogo, kuna kitu nimesahau nyumbani.